Ni lazima uwe na wenzako ambao utashirikiana nao, ambao utawaambia kitu na wao watakushauri. Hata wakikutia moyo tu inatosha, kwa sababu wameshakupa kusonga mbele. Hata kama ulikuwa umekata tamaa ya kutokuja kanisani, utaendelea kuja nini? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana akatukomboe mchana wa leo. Kama ni madhabahu ya ukoo ilikuwa imekushikilia, Bwana akakukomboa uweze kutoka huko. Hata kama ni madhabahu ya ukoo mama yako, hata kama ni madhabahu ya ukoo baba yako, Bwana akakukomboe waweze kukuachilia uweze kufanya kazi ya Mungu. Maana Mungu kukukomboa bure, alikukomboa ili uweze kumtumikia yeye. Na kama alikukomboa ili uweze kumtumikia yeye, ni lazima upate kuwa huru uweze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unapokuja mahali hapa, njoo kwa sababu umekuja kumtafuta Mungu mahali hapa. Usije kwa sababu unataka kusikia fulani anasema kitu gani. Utakatishwa tamaa, utaacha kumtumikia Mungu. Utakatishwa tamaa, utabaki nyumbani. Tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hatupo hapa kwa ajili ya maneno maneno. Hatupo hapa kwa ajili ya kuongea ongea. Tupo hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Ukiona mtu ana maneno maneno, achana naye. Mfuate yule ambaye ameamua kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Ndio maana unajiuliza, unasema imekuwaje? Mara kanisani tuko wengi, mara tena tunakuwa kidogo, mara leo tunajaa na viti vinakuwa havitoshi, mara leo tuko hivi. Watu tunakuwa tuko kanisani lakini kwa kazi mbili. Mungu hapendi kitu kama hicho. Fanya kazi ya Mungu tu ambayo imekuleta mahali hapa. Kazi ya Mungu tu ambayo imekuleta mahali hapa. Utakapofanya kazi ya Mungu, Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Kwa sababu Biblia inasema hivi, mwovu atalipwa duniani na mwema atalipwa wapi? Duniani. Maanake kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Utakaposema yaliyo mabaya, ipo siku na wewe utakuja kusema ubaya. Utakaposema ambaye hayastahili, ipo siku zamu yako itafika. Bora utangaze uzuri wa Kristo. Ongea habari njema za Mungu mahali hapa ili Mungu aweze kuonekana kwenye maisha yako. Kwa nini nasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako? Leo unaongea unaona ni kawaida. Siku itakapojulikana unaanza kusema nilijua hatasema, nilijua hayatafika kule. Kwa nini? Hatupo hapa kwa ajili ya kuongea. Tupo hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Basi kama wewe upo kwa kazi hiyo, endelea kufanya kazi yako hiyo. Lakini wale ambao wapo kwa ajili ya kumtumikia Mungu, waache wamtumikie. Waache wamtumikie Mungu. Si ndivyo jamani? Aliyekuja kwa ajili ya Mungu aje kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na wewe uliyekuja kwa kazi nyingine uje kwa kazi nyingine. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukaonekana ni wema kwenye uso wetu. Tunaonekana tunampenda Mungu, tunaonekana tunaipenda hii madhabahu. Lakini tunapotoka tu nje na hili kanisa tunaongea tofauti. Haipendezi. Mungu wetu atusaidie. Mimi sikutaka kufika huko, lakini nimejikuta nimeongea. Tusiwe hivyo watumishi wa Mungu. Kama tumechagua kumfuata Yesu kwenye maisha yetu, tunatakiwa tumfuate yeye peke yake. Ndio maana wakati mwingine hatufikii baraka zetu na mafanikio yetu kwa sababu ya kufanya yale ambayo yaliyo kinyume na Mungu. Mungu anataka ufanye yaliyo mapenzi yake tu. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa. Tena akasema ulimi ni kama moto ambao unaweza ukachoma msitu mkubwa. Na anasema kwa kinywa tunaongea habari za Mungu, kwa kinywa tunasengenya, kwa kinywa tunasema mambo ambayo hayampendezi Mungu. Ni bora ukachagua kinywa chako kikaongea habari za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sasa amekukomboa, sasa amekufungua. Mimi kama mimi nao shuhuda, hata ninaposimama mahali hapa bado nina shuhuda kubwa kwa Mungu wangu, kwa sababu kuja kwenye hii madhabahu Mungu ameweza kunitendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nisiseme yale ambayo Mungu amenitendea nilipokuja kwenye hii madhabahu? Kwa nini nisiongee ukuu wa Mungu aliyonifanyia nilipokuja kwenye hii madhabahu? Mungu wetu atusaidie. Inatakiwa tupone. Inatakiwa tufanye nini? Tupone. Mungu ndiye anayechunguza mioyo.